Shalom, shalom. Apostle Dr. Frank Warren, son of Major One. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nikusomee mstari na nikupe ujumbe. Biblia inasema katika Zaburi 65 mstari wa 11, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Kwa Kiingereza anasema thou crownest the year with thy goodness and thy path drop with fatness. Kwa nini nimekuletea mstari huu? Nimekuwa nikifanya mazoezi na unaona natokwa majasho kwa sababu ya kuchoka kwa mwili. Nilipokuwa naanza nilikuwa fresh na nguvu nyingi, lakini kadri nilivyokimbia nimeanza kusikia kuchoka, na kadri nilivyokaribia kumalizia ndio nikasikia kutaka kukata tamaa au kutembea. Sijakata tamaa mpaka nilipomaliza nilichokusudia. Sasa nisikilize, mwaka unaisha. Inawezekana jinsi ulivyoanza mwanzoni, shughuli zako ukiwa unazifanya, ulianza kwa nguvu, ulianza kwa hamasa, ulianza with a lot of excitement, lakini kadri mwaka ulivyokuwa unatembea, inawezekana unajisikia kuchoka. Usichoke na usikate tamaa. Mstari niliokusomea umesema huuvika mwaka taji ya wema wake na njia zetu zinadondosha unono. Pambana, ongeza bidii, ongeza nguvu, amka mapema zaidi, usikate tamaa kwa sababu mwaka unaisha. Endelea kufanya kama ilivyokuwa mwanzo, kama vile ambavyo mimi nimejikaza niweze kutimiza kusudi na lengo langu la leo la mazoezi ya leo. Usikate tamaa, weka bidii hata nguvu wiki hii, ongeza nguvu hata mwaka unapoisha. Mungu auvike taji ya wema wake na njia zako zidondoshe unono katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakuombea wiki ikuwie njema, wiki kuletee faida katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie yote unayoyafanya mwaka unapokuwa unaisha, uone faida katika jina la Yesu Kristo. Usiwe mwaka wa hasara, uishe vyema. Ni wiki mbili tu zimebaki, mwaka uishe. Mungu auvike mwaka taji ya wema wake kwa ajili yako na njia zako zidondoshe unono katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda na nakuombea. Shalom.